Ni katika kituo hiki cha biashara cha Ngara tunapokutana na Susan Wanjiku, mama wa watoto wawili walio katika darasa la 4 na 8 mtawalia. Susan ni miongoni mwa maelfu ya wazazi nchini ambao wana siku za kuhesabu tu za kuandaa watoto wao kurudi shuleni kufuatia tangazo la serikali la Jumanne la kufunguliwa kwa shule kuanzia Jumatatu kwa wanafunzi wa darasa la 4 na 8 pamoja na kidato cha 4. Ni tangazo ambalo Susan ameonekana kulipokea shingo upande.
Mimi sikuwa na hiyo mpango ya watoto warudi shule hii mwaka, juu hii mwaka ilikuwa ngumu sana. Unaona kama sisi tunadiru na mtumba, kazi ilikuwa chini sana.
Kuna wale watu wamepoteza kazi. Sasa na bado hiyo tukifungua shule bado pesa zinatakikana. Kwa hivyo mimi naomba serikali afungue shule Januari kwa sababu ndio tuko tayari tufungue shule Januari.
Hatua chache kutoka pahali anapofanyia kazi Susan, tunakutana na Rose, mfanyakazi mwingine katika kituo hiki na ambaye ni mama wa watoto wawili walio katika darasa la 8 na kidato cha 4 mtawalia. Kulingana naye, hali duni ya maisha kufuatia kuzuka kwa janga la korona imeathiri utayari wa wazazi wengi kifedha, ambao huenda hawana karo na hela za kununua vifaa kama vile sare na vitabu.
Financially sina vile nitawasaidia pale shuleni, manake hali ya korona imeharibu kazi zetu, na hata haswa ile kazi tunafanya saa hii haiwezi kunisaidia kuboost hao watoto kama kutakuwa na mahitaji pale shuleni, ambapo ni lazima kutakuwa na mahitaji.
Sasa vile mmeniambia namna hiyo, sasa nimeshindwa nitafanya nini kwa ajili hata wengine unajua vile walikata, sijui manguo waliweka wapi, vitabu pengine hata wametupa.
Wazazi wengine wanahofia kuwa huenda baadhi ya shule haziko tayari kupokea watoto chini ya kanuni mpya za kuhakikisha maambukizi ya korona hayasambai.
Tukiwapatia watoto korona imeisha? Korona ijaisha, si ndio? Hawa watoto wakienda shule si watatuletea korona huko nyumbani?
Serikali tuwekee mikakati ya kutosha. Mtoto akienda pale usije ukaitwa mtoto wako ni mgonjwa.
Vile vile wazazi hao wameilaumu serikali kwa kuwachezea shere kuhusu kufunguliwa kwa shule kwa zaidi ya miezi miwili, hatua ambayo imeathiri utayari wao wa kurejesha watoto shuleni. Kwa upande wao, wanafunzi haswa wanaojiandaa kufanya mitihani ya kitaifa mwaka ujao wamepokea tangazo hilo kwa mikono miwili.
I'm feeling so happy for the school to reopen because at least huku nje tulikuwa tumechoka kiasi, and thanks for the government.
Haya yanajiri huku mashirika ya kijamii nchini yakiitaka Wizara ya Elimu kuweka wazi jinsi pesa zilizokuwa zimetengewa matumizi ya shule mwaka huu zilivyotumika.
Were these funds taken into another vote? Are they still there? Is there a balance? Those are the questions that come to us. We are also aware of the fact that through the Global Partnership for Education, the government has gotten assistance of 11 million US dollars.
Kulingana na Wizara ya Elimu, kurejea kwa wanafunzi wa darasa la 4, darasa la 8 na kidato cha 4 ndiyo mwanzo wa mchakato wa kurejea kwa elimu ya msingi na sekondari nchini. Hatimaye ngoja ngoja ya lini shule zitafunguliwa tena imeonekana kufikia ukingo kufuatia agizo la serikali, licha ya wazazi kulalamikia kupewa muda mdogo zaidi kuandaa watoto wao kurudi shuleni tena. Na sasa malango haya ambayo hayajafunguliwa kwa muda takriban miezi 7 kufikia sasa yatakuwa yakiwalaki upya tena wanafunzi kuanzia Jumatatu hii. David Muthoka, TV47, Nairobi.